Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena mimi na wewe tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kupashana habari mbalimbali za kimichezo, kuweza kutizama yale yaliyojiri kwenye upande wa michezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukaribishe, nikwambie ni muda sahihi kwako hivi sasa kuweza kuungana na familia hii kwa kubonyeza button ya subscribe na kisha itakuja alama ya kengele, bonyeza alama kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa. Muhimu hivi sasa, ungana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Bwana, baada ya utani wa watani wa jadi wa Simba na Yanga umeendelea kushika kasi kwenye mitandao ya kijamii, hasa upande wa Dar es Salaam Young Africans ambao ndio wana nafasi kubwa zaidi ya kufanya utani huo kwa sababu ndio ambayo waliweza kushinda mechi ya dabi ya Kariakoo siku ya Jumapili pale uwanja wa Benjamin William Mkapa wakimfunga Simba magoli 5-1, ushindi ambao ni mkubwa sana kwa miaka ya hivi karibuni au misimu takriban mitano. Mara mwisho Simba ama watani hao kufungana magoli hayo ilikuwa ni Yanga alipofungwa magoli matano pia alifungwa na Simba tena ilikuwa 5-0 misimu minne mitano iliyopita huko nyuma. Yes, utani wa hapa na pale haukosi ili kusudi kuweza kunogesha soka na mambo mengine yaweze kuendelea. Ally Kamwe ni afisa habari na msemaji wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Yeye ameendeleza na utani wake wa hapa na pale kuweka mambo yaendelee kunoga zaidi. Anaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema Profesa Pacome Zouzoua alichobakisha jana ni kuwapiga makofi tu kina Macha au kina Chama, amegeuza hii, alafu akaweka emoji za kicheko, anasema tulale sasa wananchi, kesho tena. Yes, lakini comment kwenye hii post zimekuwa nyingi zaidi kutokana na kile ambacho kipo ama kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Huyu anasema kaka, naomba uongee vizuri, ikiwezekana na hao wagosi wa kaya wapewe ili tuendeleze mnara huo. Anasema na sisi wengine tunaanza usiku usiku wa manane, hatuachii nafasi nyie, laleni, sisi tunalinda mtandao, wasije wakasema thank you saa 9 za usiku. O, anasema semaji mitano tena, wakele mpaka wakituona wawe wanatuamkia. Sawa sawa. Anasema wana Simba wapole siku hizi, hata ukiwaita dole sema wewe mi. Okay, sawa. Anasema DJ niwekee atapita na usifanye chikichiki, yani niache tu iimbe hadi mwisho. Huyu anasema Zuza anasema tutaposti mpaka usiku. Mbona mimi sielewi wachezaji wengine walikuwa wapi? Anasema bado mpango ni ule ule kama Yanga akichukua ubingwa msimu huu, next season kambi tunaweka wote Avic Town. Alisikika jamaa mmoja hivi sawa. Anasema kaka, nakupigia upokei, nilikuwa nataka kukuuliza unataka shilingi ngapi ili uache kuposti haya mambo ya jana. Huyo ni MC Moto anasema fanyeni Yanga Day, mchukue Man City ndo wake waje kucheza na sisi basi. Sasa hivi Afrika hamna level yetu. Yes, hiyo ni comment tu ya shabiki ambaye anadai kuwa Afrika Yanga haina level, haina timu ya kucheza nayo. Hayo ni maoni yake binafsi. Huyu anasema tunahitaji ulinzi huku Zanzibar, Simba wanatuwinda kinyama. Anasema habari za saa 5 usiku kesho mpaka saa 5 asubuhi. Anasema wanamuita Pacome Doku Zizo, msemaji la sasa. Anasema sisi tunakesha mpaka usiku wa manane, Ally Kamwe saa 5 asubuhi tutawahi hapa. Anasema TANESCO bana, yani mtu anamwaga mke wake vizuri tu kwamba mi naenda kazini, kumbe anaenda kukata umeme du. Sawa. Anasema unazingua babu, kwani huna mke? Okay, anyway, anasema mzee wa penati vipi, Medi Ali ana la kusema. 5G Makolo Mlibwanji anasema kesho na usiku. Okay, sawa sawa. Hizo ni comment za wadau mashabiki wa soka. Anasema hiyo imeenda ndo wajue wameatimba tuliwapakia Mkongo. Sawa sawa. Ahmed alishasema kabla mechi kuwa Yanga wana kiwango kikubwa. Objective utamuua semaji. Okay, anasema huyo Zizou ana sifa Huyu na hasira za kijinga. Msiamini kuwa sijalala ndo nilikuwa nasubiri hiki. Yes, hizo ni comment za mashabiki wakicomment kwenye kile ambacho amekiandika Ahmed Ally. Anasema kocha wa Azam alivyokuwa anawaambia wachezaji wake wa mkabe Pacome, Simba aliona anatania. Kwa hiyo Ali, jambo lenyewe ndo hili kweli. Ase ni hatari sana. Hiyo ni comment ama ni comment za mashabiki ambazo wameweza kucomment kutokana na kile ambacho kimeweza kuandikwa na msemaji wao wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Asante sana kwa kuwa na mimi, endelea kutufuatilia kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi kutokea hapa.